Nimekubali kwa sababu umeamua kufanya hivyo. Siwezi kukupinga kwa sababu hayo ndio maamuzi yako, lakini najisikia vibaya mume wangu, wewe sio kunifanyia hivyo. Nimekukosea nini? Wapi nilipokosea? Kwa nini usiniambie? Kwa nini unanihukumu kiasi hicho? Niambie.
Kwani mimi nimekuhukumu? Kwani shida iko wapi? Kinachokuumiza wewe kiko wapi? Yani hapo mimi nataka kujua kinachokuumiza kiko wapi.
Huwezi kuona kinachoniumiza, huwezi kukiona mume wangu, kwa sababu wewe ndiye unayefanya. Laiti kama ungekuwa unafanyiwa ungekijua kinachoniumiza. Sawa mume wangu, kwa sababu hata nikitoa chozi langu haliwezi kunisaidia kwa chochote. Nitakuwa tunazidi kuumiza moyo wangu. Fanya unavyoona ni sawa, nitakuwa tayari kwa sababu nakupenda.
We Tausi, una shida gani mwanangu? Hebu niambie kipenzi changu, una shida gani? Tatizo nini Tausi? Yaani umefika hapa tu unalia. Unavolia hivyo unaniuliza na mimi mama yako mwanangu. We Tausi. Tausi? Hebu niambie shida nini? Unaniacha njia panda mama yako. Nieleze kitu gani kinachokuuliza mwanangu? Sema. Hebu niambie mwanangu. Toka umekuja wewe ni kilio kilio. Kuna shida gani mwanangu? Unataka na mimi nilie?
Mama.
Ndio binti yangu.
Mama, kwani mimi ni mbaya?
Nani kasema wewe mbaya mwanangu? Wewe ni mzuri sana.
Mama, mimi sina raha mama. Ndoa yangu haina amani mama.
Shida nini?
Mama, kwani kipindi unaishi na baba na ulipata shida kama mimi mama?
Sijajua ni shida gani mwanangu. Naona unazunguka. Hebu niambie. Nenda moja kwa moja mwanangu. Unajua ninavyokupenda.
Mama, mimi nimechoka. Wakati mwingine natamani kurudi nyumbani mama, lakini nampenda mume wangu mama. Mimi napata shida kwenye ndoa yangu mama. Ndoa yangu haina amani mama.
Kumekucha.
Mama.
Shida nini tena kwenye ndoa yako mwanangu?
Mama, kwani ulipata shida kipindi unaishi na baba mama?
Mwanangu ukilia na mimi mwenyewe nitalia sasa hivi hapa. Niambie shida nini mwanangu, eh? Niambie nijue mama yako. Sema binti yangu.
Mama, mume wangu anataka kuoa mke wa pili mama.
Anataka kuoa?
Mama, bora tu basi angeoa, lakini mwanamke anataka kumuoa, familia yao ina hela mama. Sisi kwetu hatuna hela, ni maskini, tunafanyaje mama? Mama, mimi nitaachwa mama.
Hebu niambie anataka kuoa mwanamke wa wapi huyo?
Mama amepata Mwarabu.
Mwarabu?
Mama, mimi hataniacha mama yangu. Mama, saidie ndoa yangu mama.
Mwarabu?
Mama, nisaidie mama.
Basi nyamaza, nyamaza binti yangu, nyamaza. Nyamaza mrembo wangu. Hilo swala nalivaa mwenyewe. Sawa eh? Nyamaza. Wala usijali, sawa? Hilo swala niachie mimi. Mimi nitaongea naye. Sawa mwanangu kipenzi. Mimi nitamuita mumeo, nitaongea naye.
Mama, sijui kama atakuelewa kwa sababu ameshaamua mama. Ndani hamna amani mama, sina raha mwanao. Mama nisaidie. Mama nisaidie ndoa yangu mama.
Nitamuita, nitaongea naye. Sawa, atanielewa.
Mama, sijui kama atakusikiliza mama, maana ameshaamua la kwake mama. Mimi sina raha humo ndani kwa sababu ya mwanamke wa Kiarabu mama.
Basi nyamaza mwanangu, usilie, maana unavulia unanitia huzuni mimi mwanangu. Hebu sogea hapa binti yangu. Nyamaza binti yangu, ndoa ngumu. Ndoa ngumu sana mwanangu. Wewe vumilia, sawa? Kama tulivyokuambia toka mwanzo unaolewa. Hebu jaribu kuvumilia. Japo dini inaruhusu kuoa wake wanne. Jaribu kuvumilia. Sasa shida inakuja huyo mwanamke anayemuoa ni kwamba ana pesa.
Mama.
Pole mwanangu. Pole mwanangu, haya ya kawaida. Mimi najua nitaongea naye, atanielewa, ni ananiheshimu. Sijui labda amepewa nini huko. Lakini natumai atanisikiliza.
Sawa mama, nimeitikia wito kwa sababu nimefika nyumbani nikaambiwa kwamba unaniita, una mazungumzo na mimi. Nikaona nipitie kwanza, alafu nitaelekea kwenye mizunguko yangu mama yangu. Niambie. Kwema lakini?
Hapa kwa mwanangu. Tunashukuru Mungu. Ni kweli nimekuita. Amekuja hapa mkeo analia. Kumuuliza nini? Akasema wewe unataka kuoa. Je, haya masuala ni ya kweli mwanangu?
Yaani mama, yani nilitegemea labda kuna tatizo kubwa, kuna kosa kubwa ambalo nililolifanya. Huenda labda nimemkosea mke wangu. Kumbe tatizo ni tu ni kuoa. Ni kweli nataka kuoa na hivi karibuni naoa wiki hii. Kwa hiyo sidhani kama wewe ulistahili kwamba kuniita, kuniwekea vikao namna hii, kuniambia vitu ambavyo mimi vya kuniuliza kuhusiana na kuoa.
Umemshirikisha nani labda katika kuoa au mkeo mwenyewe ameridhia? Au unataka tu kuoa?
Mke wangu ana shida. Mke wangu ana shida mama.
Hilo ni tatizo mwanangu. Kwa sababu mimi na binti yangu hatujaridhia wewe kuoa. Kwanza hujamshirikisha binti yangu. Anakuja hapa analia, afu kirahisi rahisi tunasema eti kakubali. Kwa kifupi tu mwanangu, mimi na binti yangu hatujaridhia wewe kuoa.
Sasa mama, ni kisa ni hicho tu peke yake kutaka kuoa ama kuna shida nyingine?
Mwanangu, hili swala sio jepesi kama unavyolifikiria. Unajua unapotaka kuongeza mke wa pili, je, mwenzio ameridhia? Umemwambia hili swala au umemshirikisha nani? Na kama umemchoka, mpe talaka mwanangu arudi nyumbani hapa ili wewe uende ukaoe vizuri huko.
Mimi ninachojua ninaruhusiwa na nina haki ya kutoa taarifa kwamba nahitaji kuoa, na sio kwamba nyinyi mnikataze mimi kuoa mke wa pili, kwa sababu taratibu zetu za kidini zinaruhusu kuoa wake wanne, wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa nne. Sasa ukianza kunikataza ukiniambia kwamba nisioe, sijui na nini, mke wangu hajaridhia, sijui kitu gani, hayo yanakuwa mambo mengine mamangu. Na hii dhana ya mwanamke akiona tu anataka mke wa pili kuongezwa, akili yake inaweuka, anahisi kutakuwa kuna shida, kuna matatizo, kuna vurugu, kuna vita na uchawi ndani yake humo. Akili inaweuka kabisa. Sijui imekuwa yani, sijui kwa nini hivi.
Mimi sitaki maneno mengi mwanangu. Sawa? Naomba kanirudishie mwanangu hapa. Nenda kampe talaka mwanangu arudi. Kwa sababu unaingiza vita kwa amani tu. Bila magombano, bila fujo, bila nini, kampe mwanangu talaka arudi nyumbani. Binti yangu bado nampenda.
Mama bwana, mama si maajabu hayo. Mama, hivi umesikia wapi kwamba talaka inaombwa na mama mkwe? Mke ndo kuomba talaka kwa mume, lakini ukija kuomba wewe mama ukisema kwamba na unamwambia na mwanao talaka kisa na mateso. Yaani sijawahi kusikia mamangu. Kweli mama, kweli unakuja unaniambia kweli, yaani nimwache mke kwa sababu nataka niwe mke wa pili. Kisheria na taratibu za dini zinasema kabisa unaweza ukaoa wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Sasa kwa sababu nimeoa wa kwanza haimaanishi kama nimejifunga nisioe mke wa pili mama. Sheria na taratibu zetu zinaturuhusu. Kama ningekuwa nimemfanyia kitu kibaya, kama ningekuwa nimemkosea kweli mke wangu, ungekuwa waweza kuniambia hivyo. Lakini mama, sio wewe wa kusema sasa una publish hivi vitu kwamba nimwache mke wangu, nimpe talaka kwa sababu tu nataka nioe mke mwingine mama. Alafu hizi dhana za kwamba mtu akioa mke wa pili lazima kuna vita, kuna ubaya, kuna fujo, kuna mapigano, zinakuwa zinatoka wapi mama?
Ndio hivyo, mimi nahitaji binti yako arudi nyumbani. Maana hayo uliyosema ndio yatakayotokea. Vita, vurugu, uchawi, kitu gani, kitu gani. Mwanangu arudishwe nyumbani.
Mama, mimi nakuheshimu sana. Na sio kukuheshimu wewe, namheshimu mke wangu na nampenda pia mke wangu. Nimetoa taarifa kwamba nahitaji kuongeza mke wa pili, lakini sidhani kama kuna sababu ya mimi kuwekewa vikwazo ya kutooa mke wa pili. Na leo ni Jumatatu, Ijumaa ya wiki hii naingia msikitini naoa. Kwa hiyo nawakaribisha ndugu, jamaa, marafiki na watu wote wakaribie mamangu. Kwa hiyo siku hiyo mi naongeza mke mwingine wa pili, na kiukweli siwezi kumwacha mke wangu, nampenda. Nitampenda yeye na nitampenda huyo mke wangu wa pili. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mamangu.
Na utake usitake, lazima nitaoa.
Na utake usitake, talaka utatoa.
Na utake usitake, lazima nitaoa.
Na utake usitake, talaka utatoa.
Another sound. Another sound.
Sasa ndugu yangu Kimoka, hicho ndo kinachofanya wewe ndugu yangu uwe na mawazo. Ah, ndugu yangu bwana. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi wewe wajua wanawake vizuri au? Kwa sababu wanawake akili zao mimi nazijua. Yaani wewe leo hii unampenda yeye, ila kesho wewe unaweza kugonga na gari akatoka kaenda kuolewa kwengine. Ah, ndugu yangu bwana. Ndugu yangu unafeli wapi ndugu yangu wewe? Unafeli wapi ndugu yangu? Eh? Ndugu yangu wewe, yani ilikupoona hata shida ya kunifuata mimi mwenyewe ungekuwa unamalizana navyo mwenyewe. Mwenyewe ulikuwa unamaliza. Mwenyewe kabisa.
Yaani tatizo Mbindi, unajua issue ni nini? Issue ni kwamba yule bi mkubwa, na mimi sitaki nimwache mke wangu. Yule bi mkubwa nataka nimwache mke wangu, yani mimi hapa yani nimpe talaka. Kibaya zaidi yeye ndo anamwambia talaka.
Hi, unashindwa ufanyeje ndugu yangu?
Afu wewe bwana Kimoka, nywele zote hizo watu yaani wahenga wanasema kwamba akili ni nywele. Nywele kweli umefuga ndugu yangu. Pia unashindwa mimi unanyaibisha bwana ndugu yangu mbona. Mbona unanyaibisha sana hivyo Kimoka? Ndugu yangu, hiyo ni bahati ya mtende. Yaani ukisikia bahati ya mtende ndio hiyo. Yaani wewe ulibidi ungeachana na huyu ungeenda huko, kwa sababu ukienda huko mimi najua tu lazima ungenipigia simu Mbinde, njoo michele mirefu na muda mrefu sijatoka nile India ile.
Kwa hiyo unanishawishi niachane na mke wangu niende huko Uarabuni kwa sababu ya tamaa zako, si ndio?
Kabisa.
Issue sio hivyo tu peke yake. Wale wameniambia mimi kila kitu wako tayari kunigharamia. Yaani kuanzia sijui masuti, sijui mazakazaka gani, yani maisha yangu yote wanayaweka hapo.
Ndio.
Wanachotaka tu mtoto wao yuko peke yake, hawana mtoto mwingine yoyote, na wao wana mali, wanahitaji mwanaume ambaye anaweza kazimiliki zile mali akaishi naye vizuri ule mtoto wao. Sasa hapo mimi kila nikisukuti nikifikiria, nimejaribu kuongea na mke wangu, ni mke wa pili, mke wangu naye mawenge naye kaenda kusema kwa nani, kwa mama yake, basi mama yake kanikunjia. Ninavyokuambia yule mama ameniambia hataki hata nani, yani kama nataka nimuoe Mwarabu basi mke mama nani mwanae nimwache, niachane naye.
Hii?
Kama sitaki, kama nani, kama nataka niachane na kama nataka niendelee na mwanae basi niendelee, nimwache na ni Mwarabu. Kwa hiyo issue ndio iko hapo. Kwa mimi ndio maana hapo nachanganyikiwa, sijui nafanyaje. Kwa sababu nikimwacha yule Mwarabu ujue naacha mihela.
Hii? Kama anadai talaka huyo mwanamke, mgee, mpe. Shida wasiwasi wako uko wapi ndugu yangu? Ukimpa talaka kwani unabaki kwa mjane? Unabaki kuwa una dem tena? Demu wa Kiarabu anakuja, maskini ya Mungu, mtoto mzuri, mtoto mkali, mtoto white, Ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe mkeo na kwenda Uarabuni kipi bora?
Vyote bora, lakini ukiangalia kimazingira nitaonekana nimemsaliti mke wangu kwa sababu ya pesa.
Ndugu yangu, yani kiapo bora kabisa uonekane umemsaliti, hali ya kuwa unajua kabisa yani ukishamwacha huyu huyu si maskini tu kapuku. Hana chochote, hana hela. Hebu nenda Uarabuni ndugu yangu. Mimi najua kule hata siku ukinipigia bwana Mbinde njoo. Nakuja kula vyakula vyao vile michele mirefu ile. Si unajua ile michele mirefu mirefu. Ndugu yangu, mbona unataka kunibania na mimi riziki ya kuja kula mchele mrefu? Achana naye bwana mwingine. Mkeo nini bwana ndugu yangu? Kuna watu wameoa na wakaacha vile vile. We nani ndugu yangu?
Kibaya zaidi pia, mke wangu mimi naweza nikaongea naye akanielewa. Lakini yule mama anaonekana kisilani yule. Alafu mimi nilikuwa sijamfaidi yule mama ujue. Yaani nilikuwa sijamfaidi kabisa yule mama. Hivi leo ninavyokuambia ndo nimemfaidi vizuri kwa sababu nimefika kanikunjia sura hiyo, kaniangalia, kaninyali. Mimi moja kwanza nikaogopa. Alafu bado alivyoniambia zile issue nikaona sasa hapa kazi ipo. Kaniambia kabisa, kanipiga mabiti makubwa makubwa. Kwa hiyo sasa mimi nashindwa hata cha kufanya. Yaani hapa cha msingi. Yaani sijui hata nafanyaje yani.
Mimi ndugu yangu Kimoka, ndio maana nakushauri kwamba wewe si muona mama mkwe wako alivyokununia kakupiga mabiti makali. Mimi na imani ukienda Uarabuni unabembelezwa na mama yako mkwe. Bwana Kimoka, sema unataka nini? Unataka kuku? Sema unataka mchele mrefu. Unataka chakula cha kuangalia juu. Yaani ndio maana nakwambiaje, hebu achana na huyo mtu.
Yaani inabidi unachokisema ni kweli. Kusema kwa maisha kubembelezwa, kwa sababu hata kule mwenzako Jeje kapeleka posa, kapeleka barua kule, kapewa 300,000. Yeye ndo kapeleka, lakini kapewa 300,000. Hiyo ni kwa ajili tu ya nauli, ya kwa ajili ya kununua tu vitu kama maji.
Sasa.
Ukiangalia pia lazima unipigie simu kila siku kutaka kujua hali yangu. Yaani wanajali sana wale.
Ndugu yangu bwana wewe. Twende Uarabuni ndugu yangu, Alafu Kimoka unaonekana upendi la wewe. Upendi la kabisa ndugu yangu, upendi la Kimoka wewe. Hiyo bonge chance mwanangu, bonge chance ndugu yangu Kimoka. Yaani bahati ngeni kuta mimi, ngeni kuta mimi. Sasa hivi niko Uarabuni na magari yangu matatu. Naendesha mwenyewe yote kwa wakati mmoja, yote naendesha mwenyewe. Da.
Magari yote unaendesha kwa wakati mmoja? Unaendeshaje sasa?
Mimi tena mguu mmoja nje, mguu mmoja nje, mikono ndo nashikilia katikati. Wewe unijui mimi ninavyoendesha magari? Mimi mtundu wa magari ndugu yangu Kimoka.
Sasa wewe kweli una tamaa sasa. Yaani wewe mimi nijua utanipa ushauri wa maana, kumbe na wewe mwenyewe unaniletea habari za chenga chenga. Mimi nijua utaniambia bwana, sikiliza nikwambie bwana, hapo cha msingi fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, lakini unachoniambia naona unanichanganyikia, sijui kwamba sawa ndio unachoniambia kwamba mimi niende kwa Mwarabu, sawa inawezekana kwa sababu mimi pesa nazitaka, maisha yangu yenyewe magumu, pangu pakavu. Lakini sasa ukisema kwamba sasa nimwache mke wangu nakuwa ni kipengele, mimi nawataka wote. So mimi dini yangu naruhusu kuoa wake hata wanne.
Kwa hiyo sasa ukiniambia kwamba nimwache mmoja nakuwa ni kipengele. Nataka niwe na mke wangu, nataka pia niwe na huyu mke mwingine wa pili, huyu Mwarabu.
Unachotaka kukosea wewe sasa nikwambie, unachotaka kukosea wewe. Wewe unataka yote, eh? Moja acha, kwa sababu huyu mmoja huyu sawa alikuvumilia mwanzo, kakuvumilia sana katika njaa, ila mpaka leo njaa imeisha. Njaa si bado ipo. Sasa nenda kale bwana, nenda Uarabuni, isitoshe ndoa anagharamikia. Mimi na imani mama mkuu mwenyewe tukimfuata na mawe. Ah, mbona anakimbia? Wewe sikakufukuza yeye kakukunjia disura. Mama mkwe ana kitu mbele ya mawe ndugu yangu. Yaani mama mkwe mwenyewe ukienda Uarabuni huko, ukimfuata mama mkwe, bwana vichenji hivi hapa. Ah, fresh mbona anakunjua, anakwambia poa tu kaa na huyo huyo. Eh?
Hizo nani, sidhani kama anaweza akakukosoa yule mama mkwe mwenyewe.
Eh.
Wewe ambavyo nilivyomkuta. Sijawahi kumuona katika hali ile yule mama. Yaani sijawahi kumuona katika hali ile mama. Akakunja sura, hataki hata kunisikiliza, yeye moja kwa moja ananibinulia mdomo, ananishusha chini mpaka juu, ananiambia bwana ukitaka kumuoa wewe mtoto wa Kiarabu basi mwanangu habari naye acha, nataka talaka.
Du.
Mimi kiukweli kila kitu nimeshaweka tayari. Yaani kuanzia kila kitu nimeshaweka tayari. Barua ishapelekwa na Ijumaa nahitaji kuoa. Lakini kizingiti ndio kule. Yule mama mkwe na mke wangu naye sasa hivi kashaanza kuwa na kisununu kisununu.
Ah, sasa hapo ndo inabidi utambue kuwa mama yako mkwe huyo, ukienda Uarabuni, ukipewa vihela vya maji, ukimfuata mama mkwe naye anatulia. Aleti mapepe yote. Hela bwana, hela ndo kila kitu ndugu yangu.
Ila kweli.
Sasa hizi mume wangu
Ulikuwa wapi?
niko hapo dukani.
Dukani masaa yote haya?
Hata sijatoka muda mrefu, nimetoka sasa hivi.
Wewe unajua hapa mimi niko hapa na masaa mangapi? Niko hapa na masaa mawili. Nimetoka huko, nimefika hapa, nimeingia ndani, nimevua kofia, nimekunywa maji, nimerudi, nimekaa hapa. Wewe ndo unatokea masaa yote afu unasema niko dukani. Umeona ulivyobadilika eh? Umeona unavyoanza kunipanda kichwani eh? Alafu hivi hiyo ni tabia gani iliyokufanya wewe utoke hapa ukatoe vitu vya ndani? Hebu kaa chini kwanza, kaa chini kwanza. Nataka uniambie vizuri kwanza kilichokufanya wewe utoke hapa miguu pya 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 mpaka kwa mama yako ukamwanze kumwambia siri za ndani mwako ni nini? Wewe ndio ulivyofundwa hivyo? Yaani utoe siri za ndani mwako umpeleke mama yako. Sinaongea naye?
Hapana mume wangu, sio kila kitu cha ndani nampelekea mamangu. Lakini hili sio la siri, kila mtu ataona na hata huyu mama mwenyewe pia ataona. Na ndio maana nimeenda kumwambia.
Kwa hiyo umeenda kumwambia afu kaanza kunichonja mimi, unaniambia mimi niende bila hata kuniambia kuna kitu gani huko. Mimi nikajua issue kubwa sana, hata sasa ataniambia kitu gani, sijui mambo gani ataniambia, sijui nini nimefanyaje, sijui kuna kesi kubwa sana. Kumbe issue mimi kuoa mke wa pili. Sasa kama shida mimi kuoa mke wa pili, hamkuwahi kuniambia kwamba nyinyi kwenu bwana ukiolewa mke wa pili unakatika miguu. Hamkuwahi kuniambia kama ukiolewa mke wa pili akili zako zinaruka. Mimi nafuata taratibu za misingi ya dini. Wewe uwezi ukanipanda kichwani, mimi nakuletea taarifa, lakini haunipangii kwamba oh, mume wangu sio mke wa pili. Abadan. Haya, mama yako kashaongea kibao ya kuongea. Kashasema kibao kaongea. Nimefika pale nimemkuta domo kalivimbisha huko. Yaani ulipokuja kuniambia mimi nikajua labda na maneno gani ya kuzungumza. Kumbe nataka kuniambia maswala hayo mke wa pili. Oh, tamwanalia. Akinywa maji sijui anarudi sijui afanyaje. Kisa mimi tu nataka kuoa mke wa pili.
Sasa haya kilichoamlika kule, kasema mwanae nikupe talaka. Haya, kwenye talaka tumefikia hapo, mimi nikamwambia sawa, hamna shida. Nimerudi nyumbani ninavyokuambia hivi hapo ninavyokuambia. Ingia ndani, chukua karatasi na peni, chukua na vilago vyako, njoo weka hapa, mimi nakuandikia talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, uondoke kwenu.
Lakini mume wangu, mimi sijakwambia kwamba nataka talaka. Mimi sitaki talaka. Amekwambia mamangu, lakini sio mimi.
Sasa maana ya wewe kutoka hapa kwenda kumwambia mambo ya ndani kwako ni nini? Si maana yake wewe ndio umemwambia unataka talaka?
Maana yangu haikuwa hivyo.
Kumbe
Nilikuwa tu namwambia kama mzazi ajue. Lakini kumbuka yule ni mzazi, yule ni mama yangu.
wewe umeenda kumwambia, umeenda kunichongea kule. Wewe umeenda kunichongea, maana yake unataka talaka. Sawa, mamako anadai talaka kwa ajili yako. Kwa hiyo nimemwambia hamna shida, talaka nitampa mwanao. Mamako mwenyewe anategemea ugeni sasa hivi hapa. Kwa hiyo hapa cha msingi, chukua hizo karatasi na peni, mimi nakuandikia hapa tena tatu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sikutaki, sikutaki, sikutaki. Talaka tatu si mke wangu. Nakupa hapo, unaondoka moja kwa moja kwa mama yako.
Mimi sitaki talaka na wala hiyo karatasi siileti.
Hutaki talaka kati mama yako ndo anataka?
Lakini mume wangu, mimi sijakwambia nataka talaka. Haya maneno ameyasema mama yangu kwa sababu yule ni mzazi, lakini mimi sina maana hiyo, wala sikumwambia mama kwa sababu hiyo. Mimi sitaki kuachana na wewe.
Unataka kunililia kiunafiki tu hapa. Hutaki kuachana na mimi, umeenda kunichongea kule kwa bi mkubwa. Bi mkubwa nimemkuta kafula. Hataki kunisikiliza chochote mimi. Kanichamba kuanzia juu mpaka chini. Alafu wewe unakuja unanililia.
Naomba nisamehe mume wangu, mimi sitaki talaka.
Muone kwanza.
Mume wangu usinifanyie hivyo, mimi ni mke wako. Kumbuka nimekuvumilia kwa mengi. Leo hii mimi sina thamani kwa sababu mwanamke mweupe, si ndio? Unataka uniache? Kipi nilichokukosea kikubwa?
Issue sio kuwa na mwanamke wa Kiarabu wala mwanamke wa Kizaramo. Mimi nazungumzia hapa, kwa nini wewe umeenda kuyabananga, umeenda kwa mama yako ukaanza kumwambia vitakataka vingine. Kwa hiyo tunayafanya mimi na wewe yote, unaenda kumsimulia mama yako, si ndio? Taratibu za dini inatakiwa mtu aongeze jiko la pili na la tatu na la nne. Lakini kwa nini wewe unaenda kunifanyia fitna? Nionekane mimi mtaa mzima ndo mbaya, yani mimi ndo, yani ndo kabisa na kutesa na kusimanga, sina amani, wakati ninachokifanya mimi ni taratibu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, lakini naomba uishi na mimi kama mkeo. Mapenzi yamepungua mume wangu. Huyo mwanamke ukimuingiza mimi nitakuwaje? Kama hivi tu mapenzi yamepungua, una mapenzi na mimi sasa hivi. Mimi ndo ninayeona, sio wewe, kwa sababu wewe ndo unayefanya. Huwezi kuona.
Nani kakwambia kama sina mapenzi na wewe?
Naona.
Hilo halina shida ndugu yangu. Hilo halina shida. Nimekwambiaje? Nisikilize bwana, nisikilize nikwambie. Mimi sihitaji michango, sihitaji sijui nini. Yaani hadi nauli yako wewe unaotoka nyumbani kwako kuja kwenda msikitini kunisindikiza mimi kuchukua lile jiko, unarudishiwa. Nakwambia wale wazazi wana laana. Wazazi wana laana nakwambia. Nikwambie kwanza. Tatizo lako una haraka sana. Yaani hilo ndio tatizo lako, una haraka sana. Sikiza nikwambie, ngoja kwanza. Yaani mtoto wa kike kwanza kaambia familia yake, na familia yake imeniweka chini, imeniambia tulia kwanza, kaa chini kwanza, Kimoka tuliza, acha mapepe. Acha mapepe, nataka tukupe maisha. Kweli ndinga la maana mshachagua range. Range ndio itambeba bibi harusi na babu harusi. Yaani mimi na yule second wife wangu tutakuwa mule. Lakini pia wale wakafanya kufuru zaidi, matusi zaidi, wakaniambia sisi tunafanya, tunataka tuadabishe, tuchape bakola mtaa mzima huu unaokaa, tuonyeshe kabisa kama sisi hili ni balaa. Wameamua, wameniambiaje? Wameniambia nyota 5 ndo tunaenda kula honeymoon. Honeymoon ni nyota 5, hoteli ya nyota 5. Kwa hiyo tunaenda ku relax, kipupo kinaenda kule kinatupiga. Najua bwana hata nyinyi bwana kidogo hamwezi kukosa.
Ninavyokuambia, yani hivi ninavyokuambia, nikitoka hapa hapa najiandaa kuoga. Nikishaoga tayari naenda kupima suti. Suti fulani ambayo imenikaa hivi. Unajua jinsi ninavyoonekana mimi nikipiga suti fulani ambayo imenikaa ni modo fulani hivi, afu hata mikogo lazima nibadilishe unajua. Yaani leo ndo kimjini mjini leo badilisha unajua mwenyewe wala eh? Wewe unajua mwenyewe. Kwa hiyo waambie watu wote tulisoma nao wa mtaani wa nini kwamba sitaki mchango. Hii ni kufuru ambayo nataka nifanye. Kufuru ya pesa ile, wale ile familia ina kufuru ya pesa. Ile ina kufuru ya pesa. Kwa sababu sitaki mchango hata shilingi 10. Kila kitu kinalipiwa. Hizo masuala ya tena unakula hadi basi ni buffet, takataka yote watakataka yote. Picha linaanza nikimaliza tu hapo honeymoon. Ah. Jamani, jamani. Ah. Sasa shida ni kwamba watu roho zinawauma. Shida ni kwamba mtaani wananionea donge. Haina shida. Haina shida. Sasa cha msingi unajua ni kwamba ungana na wenzio, waambie nauli zao ni kiasi gani, ili mradi mimi niwaweke katika orodha za watu ambao watakaokuja pale. Mkitoka tu pale kwenye shughuli ile, mna saini pembeni, mnapewa chenu, alafu mnaondoka. Honeymoon ni nyota 5, hoteli ya nyota 5. Kwa hiyo tunaenda ku relax, kipupo kinaenda kule kinatupiga. Najua bwana hata nyinyi bwana kidogo hamwezi kukosa. Nikisha nimewaambia sasa baada ya ndoa nahitaji kidogo na washikaji zangu ambao nimesoma nao, wale machawa wangu kidogo, wale watu ambao walikuwa wanashangilia shangilia, jamani anaona gele, anaona gele, na wao pia nao waje na wao kula honeymoon pale, waje wakae na mimi, wanakaa wapiga kelele na mimi kidogo, ile inaitwa nini? After party. Ile after party wanakaa pale, tuna enjoy kidogo katika ile hoteli ya nyota 5, kelele zinapigwa pale, tunafurahia, mashampeni yanafunguliwa kidogo, na nyinyi kidogo mnaona la duniani kwanza eh. Kwenye nini? Kwenye sasa yani wewe hilo yani una shida yako. Sasa wewe unaambiwa unapeleka hoteli ya nyota 5 unaulizia kuhusu masuala ya chakula. Aya. Yaani wewe unataka kufikiria masuala ya chakula, masuala ya chakula wenzako wanakuambia pale kuna mabuffet, unachukua kitu unachotaka. Sijui kitaka makolonya, hakuna ugali na maharage pale. Yaani sijui makolonya gani, sijui mafuta. Na ila kitu kimoja ninachokwambia, kwanza lazima uanze kuuliza hiki nini ndio uchukue. Hiki nini uchukue. La sivyo ndugu yangu utakuwa unakimbilia chooni kila saa. Uliza kwanza hiki kitu gani? Ukiambiwa kitu chakula gani, chakula kuna vyakula vya Kichina wale wanakuwekea. Umeelewa vizuri? Tatizo yani wewe usijali, sasa sikiliza, wewe usijali, usijali, kila kitu kinaenda sawa. Kinaenda sawa na wewe jiandae, waambie na watu wote ambao tulosoma wote, tulokaa wote mtaa mmoja kwamba siku ya siku kinawaka. Hesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ina maana Ijumaa jambo linakuwa jambo. Saa 7 kamili nde, ina maana ukifika saa 12 pale, yani kunisubiria mimi, kuniwekea maua, kunishangilia shangilia, sijui kufanyaje, yani wewe ukifika pale itakuwa vizuri zaidi. Tunaingia pale msikitini na wewe unakuwa pembeni kidogo na unafurahi tena, machawa wangu, marafiki zangu wote wako pale na nini, mimi naenda kuchukua jiko pale. Toto la Kiarabu lidogo jeupe. Nakwambia hiyo minywele mpaka huko katika msinga katika ay. Balaa duniani. Sasa kwa hiyo ndo kama hivyo. Wewe nitakupigia kwanza. Nitakupigia. Nitakupigia kwanza. Subiri, kuna mtu naongea naye, nikishamalizana naye tutawasiliana, tutajua tunafanya kwa sababu yani hapa ninavyokuambia nikitoka hapa tu naenda kwa sehemu ambapo wanaposhonesha suti safi kabisa. Unajua tu kama sisi lazima tuvae suti ambazo zimenyoka safi kabisa kuanzia juu mpaka chini, ambazo zimejichonga fulani hivi za kinyama fulani hivi, na muonekano wangu suti inakaa kabisa, sina kitambi sina nini. Unajua suti da mtu akiwa na kitambi kidogo kama inaonekana kama vifungo vimepasuka inakuwa, lakini ikionekana mtu ambaye imemchonga hivi inakuwa inaonekana vizuri. Kwa hiyo hapa naenda kuangalia masuala ya mavazi. Nikitoka hapa nataka nioge kwanza, nikishamaliza tu nakimbilia kwenda kubadilisha mavazi, kwa naangalia mavazi nitavaa mavazi gani. So saa asubuhi nitavaa mavazi mengine, mchana nitavaa mavazi mengine, jioni pia nitavaa mavazi mengine, zote ni suti. Sa na Sasa mimi nakuachaje wewe kuhusu masuala ya suti? Na wewe utapata. Wewe subiri kwanza, mimi nimekwambia nitakupigia. Wewe nimekwambia nitakupigia, una gani kwani na wewe mbona unakuwa na kiharaka haraka? Nataka kuona una haraka haraka sana, subiri mimi nitakupigia. Ndio tutawasiliana, nimekwambia. Haya basi subiri basi, ngoja niongee na mtu, tukimaliza hapa tutaongea. Mimi nachomoka, nitachomoka muda sio mrefu, tutaongea tukutane wapi. Haya, hapo hamna noma. Sawa. Kwa hiyo wewe Umetoka huko pia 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 mpaka mgongoni kwangu. Usikilize kile kitu ambacho nilichokuwa nakiongea mimi. Yaani usione naongea simu. Nikisema adabu mbovu ndo hizi sasa. Nikishasema adabu mbovu ndo hizi hapa. Sasa yani wewe umeona mimi naongea na simu, unanyata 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 unakuja kunikalia mgongoni kwangu. Hizi ndo adabu ambazo mimi sizozipenda. Umevunwa na nani? Hem, sogea hapa kwanza. Alafu unanikalia nyuma muda wote. Mimi naongea unanikalia nyuma. Umeona dharau zako hizo eh?
Mume wangu, sikuwa na maana hiyo. Nimeshaandaa maji yako tayari, nimepeleka bafuni. Nilikuja kukupa taarifa kwamba maji yako tayari, uende ukaoge. Lakini nilivyokuta naongea na simu, nikakaa kimya kwanza malize kuongea na simu.
Kwa ulipoona mimi naongea na simu ndo ukaamua uje mgongoni kwa sababu maji tayari. Maji yako tayari, umeshindwa kusimama hapo uliposimama saa hizi hapo mpaka uje kukaa mgongoni kwangu. Kwa nini unaona mimi mtoto mdogo, si ndio? Kwa nini maji ya kuoga usije ukakaa hapa nikuone? Unakuja nyuma naongea mimi maneno yote namaliza, wewe umekaa kumbe unasikiliza, si ndio?
Mume wangu, nimekukosea nini hivi? Kwa nini unanikosesha amani ndani ya nyumba? Kwa nini sina raha na ndoa yangu? Kwa nini unanifanya nijute kuolewa? Kipi nilichokukosea kikubwa kacha mno cha kunisema kiasi hicho?
Mimi sitaki maswala ya kufatana fatana. Tumeshaongea vizuri, tumeyamaliza. Sasa haya maswala kwenye manara kwa nini? Yaani mimi nataka kuongea na simu, niende kule bondeni ndo niongee haya bwana, sisi tena wakati kwangu mwenyewe yani. Yaani kwangu mwenyewe lakini nijifiche fiche kuongea na simu. Kwa nini haya mambo haya?
Basi mume wangu, naomba nisamehe, nimekosa. Naomba twende ukaoge, maji yako tayari.
Haya maji basi nimegari, mimi siogi saa hizi. Siwezi kuoga saa hizi. Mimi naondoka zangu. Wewe nenda tu maji, kama kuoga utaoga baadaye mwenyewe.
Mume wangu, unaondoka unaenda wapi saa hizi? Twende ukaoge basi ndio uondoke. Hivi nimekuchemshia maji kweli unakataa kwenda kuoga?
Nimekwambiaje? Sitaki kuoga saa hizi, naondoka na wai. Umechelewesha maji mpaka saa hizi. Kwa hiyo naomba wewe nenda tu. Mimi naondoka saa hizi. Nimekaa nimesubiri. Kuja.
Na usinipazie sauti, ni mume wako kumbuka, sije kupiga mashuti, mwisho ukaja kujuta.
Na wewe usinipazie sauti, mi mke wako kumbuka, na usitumie shuruti, kwanza umekurupuka.
Nina mamlaka, hata usipotaka nitaoa tu.
Usiwe na shaka, nipe taraka, nirudi kwetu tu.
Usijizime data, sitwe taraka na nitaoa tu.
Hata usipotaka yangu taraka, utatoa tu.
Satalaka ya nini? Kwani kipi cha ajabu? Imeruhusu dini, sasa nini gazabu?
Wewe sema umenichoka mimi, unatafuta sababu. Kwani kwangu umekosa nini? Alicho nacho cha ajabu.
Ilo jambo la heri unapinga,
Sitaki, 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 oh sitaki, sitaki, ah sitaki,
embu acha ujinga. Yani Mungu unampinga, ebu acha ujinga.
sitaki, sitaki.
Na utake usitake, lazima nitaoa.
Mwana sasa ndugu yangu. Kwanza lazima tubadilishe michezo angalia. Fanya vizuri kwanza, alafu unabadilisha mikogo kwanza. Kwanza hapa kilemba kimekaaje?
Akilemba fresh, yani mwanangu mkwaju.
Sinichonje, imekaa vizuri kweli hiki.
Yaani hapo mwanangu mkwaju. Unajua mkwaju? Bwana eh.
Sasa hapa nipate na nini ile? Wanaita nini? Jambia nini ile?
Ajambia chana, ajambia la majini. Wewe unabidi upate mkongoja, yani ule mkongoja safi.
Ehe, ewa. Ewa mkongoja. Mimi nakubali wengine.
Mimi najua.
Wewe una akili nyingi. Yaani hapo pale mkongoja, alafu sasa yani hapo unabadilisha mapozi kidogo unatembea.
Ndio. Yeah. Ah, wewe ni mimi mwanangu.
Habari za saizi? Kwema, unarudi zako.
Bwana.
Wewe unaonaje kwanza yani kwamba au nivue viatu?
Ah, hivyo hivyo. Hivyo kwani viatu vingine viko wapi?
Vitu vingine vipo, yani ninavyokuambia, yani wao hii kanzu wametoa Dubai, wameniagiza kutoka wapi?
Eh.
Dubai.
Dubai.
Nimwambia jamani, mimi nipeni hela nichukue tu hapa Kariakoo.
Kariakoo.
Kaniambia sikiliza bwana, sisi hatutaki hayo mambo. Tunaagiza moja kwa moja kwetu Oman huko, Dubai sijui huko.
Tatizo lako wewe ndugu yangu, wewe mshamba mshamba, wewe unaombaje hela uende Kariakoo?
Chukua vitu kama hivi vya kupanda ndege ndugu yangu. Ona unaagizaje bwana vitu vya Kariakoo ndugu yangu? Unaagiza vipi eh?
Mimi nitaka kidogo nyingine kidogo nifyatulie hata matofali. Hii imepanda ndege, imeagizwa moja kwa moja bwana. Ncha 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 mpaka huko. Kwanza mimi nikamwambia yani nyinyi mnaniheshimisha sana, mnaniheshimisha sana. Kwanza hapa najaribu kwanza kuangalia. Kwanza wewe unaonaje kwanza? Nilipovaa.
Wewe ndugu yangu unajua kwamba huo ni mkwaju? Huo mkwaju yani bakula, yani hatari. Paka nakuonea donge, yani donge, unajua donge?
Ah, wewe usijali.
Yaani nakuonea donge.
Wewe usijali. Mimi nikishaingia katika ile familia kuna wadogo zake, kuna niko najua nitakupigia tata.
Eh. Eh bwana.
Kwa hiyo sasa hapa, yani hapa au ndefu sana hii.
Ai. Hiyo hapo hapo unataka uondoka kate sunne tena ndugu yangu. Wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu.
Au hivi nanipolepota hivi nani sana hivi.
Wewe hapo si umefanya hivi, umeinama kidogo, umepinda mgongo. Eh? Wewe simama hivi.
Mimi nishazoea vimodo hapo tena yani siku ya siku ile yani.
Eh bwana, yani ndugu yangu umetisha sana.
Ya sura yani siku ile yani.
Ai. Ah.
Hapo ndo yani mapozi yanabadilika tena tembea.
Bwana.
Kwanza mimi nataka jinsi ya kutembea. Hebu nielekeze kwanza jinsi ya kutembea, unatembeaje kwanza?
Kutembea?
Si nitembee, nitembee kwa kulinga, nitembee kwa mapozi.
Eh bwana. Yaani ngoja nikuoneshe ndugu yangu, jinsi ya kutembea, unabidi utembee ukae hivi. Tembea ndugu yangu. Unajua?
Kiofsa.
Aya.
Kiofsa.
Yaani hapo ndugu yangu, kama naona ndugu yangu nikivaa kanzu. Aye. Na mimi basi nenda wapigie basi Waarabu na mimi nilete kanzu.
Sasa yaani sasa wewe masuala ya kazi ndio usiulize. Yaani wewe kanzu unaweza kuona wewe dakika 0 tu dakika moja. Tukitoka hapo moja kwa moja naona nakuchukua kanzu yako kila hata kesho kwa sababu mimi ndo bwana harusi, ngoja tutakuse mazingira. Wewe kanzu unapata, suti unapata. Ushakuvaa suti kwanza?
Ndio. Mimi sitaki suti bwana, suti ya nini na kitambi hichi, vifungo vingine vitakuwa kama hamna vifungo.
Basi. Basi sikiliza, cha msingi hapo vinapatikana nini? Inapatikana kanzu.
Kwani hii kanzu ndugu yangu uliwapa vipimo? Eh?
Vipimo vya nini? Hakuna vipimo. Kuna kazi za kuagiza, hakuna vipimo. Wao wenyewe kinaangalia tu, wanajua kabisa siku ya mita ngapi, wana moja kwa moja wanakutengenezea jambo. Inapigwa simu moja tu. Ile familia sio familia ya teremka tukaze, pangu pangavu ya mchuzi.
Sio familia yako.
Wewe mazingira tu mazingira. Kwa sababu mimi nikienda pale natunaga kwanza. Nikifika pale habari zenu za sasa hivi safi, nakuwa mtu. Ule undezi wote uchende chende wote wote unaweka pembeni. Ukishafika pale na mimi tena ni baba tena mimi nakaa naangalia jamani, vipi? Ah, yule mleta jinsi shemeji yako.
Bwana.
Unakuwa mtu duniani.
Kimoka. Kimoka ndugu yangu. Kimoka. Kimoka ndugu yangu. Kimoka. Shemeji. Shemeji. Shem. Shemeji. Shemeji. Shida nini shemeji? Shemeji. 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 Shemeji, umekutana na dharuba gani tena shemeji? Shemeji. Shemeji, shida nini shemeji? Simu yako iko wapi shemeji? Shemeji.
Piga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Halo mama. Mama, nipo nyumbani hapa kwa mwanao. Naomba mara moja uje kwa sababu hapa naona nimemkuta hapa mwanao kadondoka, hata sielewi.
Kadondoka? Mume yupo?
Mumewe hayupo. Nimemkuta tu anagaragara.
Nakuja sasa hivi.
Haya. Mimi sijui kwa sababu mimi nilipokuja tu nimemkuta kalala hapa.
Tausi? Wewe Tausi. Mume wake yuko wapi?
Mume wake sijui maana sijamkuta hapa.
Wewe Tausi. Mara mwisho kula lini? Kumbuka. Oh my God. Na maji umekunywa lini mwanangu? Kumbuka. Oh shit. Tausi, utajiumiza mama, eh? Amelegea sana. Hebu kaite maji haraka.
Sasa.
Kaite maji haraka. Mwanangu utaumia mwanangu. Lete maji.
Haya.
Mwanangu, hebu kunywa. Kunywa maji mama. Kunywa. Kunywa. Ongeza kidogo, ongeza. Kunywa mwanangu. Oh, Mungu.
Kapona shemeji. Kapona.
Mshenzi anataka kuniulia mwanangu, si ndio? Hey, atanitambua. Atanitambua. Mwanangu.
Shikamoo mama.
Nani mamako? Baradhuli mkubwa wewe. Unakiona hichi kinachofanyika hapa? Tunakuja shikamoo mama. Kamsalimie mamako huko kama mali.
Sasa shida iko wapi mama?
Hujui shida? Angalia binti yangu alivyo. Amedondoka hapa. Wamekuja wapita njia ndio wamekuja kumsaidia kwa muokota hapa. Wewe haupo, umeenda si kwa mwanamke wako huko ulikooa, sijui Mwarabu, sijui nani, eh? Alafu unakuja eti ha!
Sasa Mwarabu na mambo ya hapa yanahusiana na nini? Ni familia mbili tofauti. Sasa unaanza kuniambia sijui kwa Mwarabu anaingilia na nini? Sasa kama nimepata matatizo unaniambia tu kwa utaratibu mpaka uanze tena sijui kwa Mwarabu kila saa mama, wewe uwezo ukaongea kitu bila kuacha kumtaja huyo Mwarabu.
Sikiliza wewe mpumbavu. Nilikwambia toka mwanzo. Sitaki biashara za ndoa mbili. Shida ndo inakuja hapa. Sasa nakwambia ole wako. Hey, limkute jambo. Utanitambua mimi Biloi au sio mwenyewe. Na nakuachia huyu binti. Nakuachia. Akifa huyu utamla nyama. Namuacha. Ole wako nirudi tena nikute sijui watu wamejaa hapa sijui nini. Ninakukabidhi utamla nyama.
Kimoka ndugu yangu. Ulikuwa wapi ndugu yangu? Kimoka. Kimoka.
Kijana mdogo haja anisumbue. Sio kweli. Nitamkomesha. Mimi ndiyo Bibi Roy. Walikuwa hawanijui. Nimeyafanya haya kwa ajili ya uchungu wa mtoto wangu. Nitamkomesha.
Mume wangu jamani, umepatwa na nini lakini? Mume wangu. Eh? Mume wangu. Mume wangu. Egemea hapa. Mungu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu, kwani umepatwa na nini lakini? Eh? Shida nini? Mume wangu, tatizo nini lakini? Kwani umepatwa na nini jamani? Ha? Mume wangu, Mungu wangu, mume wangu, nini? Jamani, jamani, mume wangu, Mungu wangu.
Yuko wapi?
Mama, hata huko ndani hayupo mama, mume wangu zaidi. Mama, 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 mama zaidi.
Subiri binti yangu. Tulia binti yangu.
Mama, mume wangu mama.
Hebu kaa hapa kwanza. Kaa. Hebu kaa kwanza.
Mama.
Sikiliza.
Mungu wangu.
Sikiliza binti yangu.
Mama, mama, mama Zaidi.
Sikiliza, atapatikana.
Mama, mama, mama alikuwa hapa mama.
Umesikia binti yangu? Atapatikana, subiri tukamtafute.
Mama, mama Zaidi. Mama.
Tulia basi, hebu kaa kwanza.
Mama alikuwa hapa.
Tulia. Tulia basi mwanangu.
Mama alikuwa hapa.
Hebu sikiliza basi. Sikiliza. Tulia mwanangu.
Mama, mama.
Basi mwanangu. Jamani. Uchizi ameanza lini tena?
Sijui mama. Mama alikuwepo hapa mama.
Basi mwanangu. Basi mwanangu. Twende tukamtafute. Twende mwanangu tukamtafute. Nyamaza basi. Ukilia na mimi nitalia mwanangu. Twende tukamtafute. Twende tukamtafute.
Mama.
Ah, jamani, vipi tena kulikoni?
Kuna tatizo. Nimekuja kufuatwa na binti yangu, mumewe ameruka na kichaa, amekuwa chizi.
Mama twende.
Jamani.
Mama.
Basi binti yangu, atapatikana mumeo, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza, atapatikana. Ngoja tupumzike, tupumzishe akili, tukamtafute tena. Nyamaza.
Mama, mume wangu atakuwa ameenda wapi mama? Mama mimi nitabaki mwenyewe mama.
Basi mwanangu, basi, basi nyamaza.
Mama, mimi nimekosa nini lakini mama?
Utalia mpaka saa ngapi? Tau. Tau, nisikilize basi. Mimi nakuhakikishia mumeo atarudi. Nyamaza.
Mama, mama naumia mama.
Nyamaza basi. Utaumia kichwa kweli, nyamaza.
Mama. Mama, mume wangu nampenda mama. Mama, mama nisaidie mama.
Basi, basi. Basi binti yangu. Basi.
Mama nisaidie mama. Mama sitaki kubaki mwenyewe mama.
Basi atapatikana basi, nyamaza, nyamaza. Nyamaza binti yangu, nyamaza, atapatikana mumeo, nyamaza. Ngoja tupumzishe akili. Ngoja tupumzishe akili. Sawa? Atapatikana. Nyamaza. Maana ukiendelea kulia utaumia. Umeanza kulia muda mrefu sana. Sawa? Basi binti, basi.
Kipenzi, nina jambo nyeti nataka kukueleza, lwalalisha Mwenyezi, hivyo haipendezi kulitelekeza.
Nakusikiza kipenzi, hilo jambo gani wataka kunieleza? Lalalisha Mwenyezi, mimi nitawezaje kulitelekeza?
Katwalalishia kuoa dia wake wanne, nami nimefikiria kukuolea mke mwingine.
Hivi sijasikia, hebu rudia kwa mara nyingine, eti unaniambia utakaniolea mke mwingine.
Sa unabisha nini? Kwani kipi cha ajabu? Azimeruhusu dini, sasa nini gazabu?
Wewe sema umenichoka mimi, unatafuta sababu. Kwani kwangu umekosa nini alicho nacho cha ajabu?
Hilo jambo la heri unapinga,
Sitaki, sitaki,
embu acha ujinga.
sitaki, oh sitaki, sitaki, ah sitaki,
Yani Mungu unampinga, hebu acha ujinga.
sitaki, sitaki, sitaki mimi.
Na usinipazie sauti, ni mume wako kumbuka, sije kupiga mashuti, mwisho ukaja kujuta.
Na wewe usinipazie sauti, mi mke wako kumbuka, na usitumie shuruti, kwanza umekurupuka.
Nina mamlaka tosipotaka nitaoa tu,
Usiwe na shaka, nipe taraka, nirudi kwetu tu.
usijizime data sitwe taraka na nitaoa tu.
Hata usipotaka yangu taraka, utatoa tu.
Satalaka ya nini? Kwani kipi cha ajabu? Imeruhusu dini, sasa nini gazabu?
Wewe sema umenichoka mimi, unatafuta sababu. Kwani kwangu umekosa nini alicho nacho cha ajabu?
Hilo jambo la heri unapinga,
Sitaki, sitaki,
embu acha ujinga.
sitaki, oh sitaki, sitaki, ah sitaki,
Yani Mungu unampinga, hebu acha ujinga.
sitaki, sitaki.
Na utake usitake, lazima nitaoa.
Na utake usitake, taraka utatoa.
Na utake usitake, lazima nitaoa.
Na utake usitake, talaka utatoa.
Mama, nimekusogeza pembeni ili yule kaka asije akajua chochote kinachoendelea. Mama, hapa nilipo sina hata mia mbovu. Nilikuwa naomba nikopeshe hata 20,000 tu ili tuweze kumpeleka hospitali mama, kwa sababu vile alivyo hatuwezi kumwacha nyumbani.
Mwanangu, ule ugonjwa sio hospitali. Sijui umenielewa? Na ukimpeleka hospitali unaenda kumuua.
Mama, sio hospitali kivipi sasa? Na nitamuua kwa sababu gani?
Ule ugonjwa nimesababisha mimi.
Mama, wewe ndio umefanya mume wangu vile?
Ndio.
Mama. Mama, hata kama ndio huo msaada, mama ndio mfanye mume wangu vile jamani.
Kwa hiyo ulikuwa unategemea nifanyaje mwanangu?
Mama, hata kama ndio huo msaada, mama, msaada gani vile jamani kweli? Yaani siku zote mimi nahangaika nalia, mama naumia. Kumbe unajua kila kitu kinachoendelea.
Nilikuwa na uchungu na wewe mwanangu. Hivi ulivyokuwa unakuja unalia? Unakuja unagaragara. Unasema mama mume wangu anataka kuoa. Ulikuwa unategemea mimi nicheke, nifurahi, si ndio? Alafu namuuliza ananiambia ndio naenda kuoa. Kwa hiyo utegemea mimi nifanyaje? Mimi kama mzazi niliumia.
Ni mtu anadhalilika namna ile mama yangu.
Ili siku nyingine ajifunze. Umenielewa?
Kwa hiyo mama, tunafanyaje sasa? Mimi hata sielewi cha kufanya. Sasa tunafanyaje?
Nakera bwana, ndugu yangu bwana. Mimi sijakuzoea kwenye hali hiyo.
Mtu kama vile jamani kweli.
Kesho bwana.
Hata kwa hali ile mama. Basi nisaidie.
Babu.
Yaani mama kweli unajua kinachoendelea jamani? Kuhangaika kote huko kwa mama.
Tutaenda Uarabuni, usijali Kimoka.
Kuumia kote huko mama. Wewe kumbe unajua kinachoendelea jamani kweli mama, mtu hali ile aliyokuwa nayo.
Tutaenda sawa eh? Ah.
Twende basi mama ukamsaidie. Na tunampeleka wapi sasa?
Kwa ugonjwa ule, kwa sababu wewe ni mwanangu kipenzi na kupenda, nitamsaidia mumeo. Twende nikamsaidie.
Tulia bwana ndugu yangu.
Mfungue. Ameshapona huyo, mfungue.
Kimoka. Kimoka.
Cha msingi hapo kilichobaki, mkamwandalie maji aoge na hizo nywele akanyoe. Sawa?
Sawa mama, asante mama.
Watoto wangu, kwanza nishukuru Mungu, mkwe wangu saizi amepona. Mnisamehe sana jamani. Niliyafanya haya kwa sababu ya uchungu wa binti yangu. Nampenda sana binti yangu. Alafu kichukulia ni binti huyo huyo mmoja jamani. Nilifanya hivyo kwa sababu mzazi kama mama lazima apiganie familia yake, lazima apiganie watoto wake. Hakuna hata siku moja mama anayemwacha mwanae nyuma. Kwa hiyo niliyafanya haya kwa sababu ya binti yangu. Naomba unisamehe sana mkwe wangu.
Haina shida mwanangu, nakusamehe kwa moyo mkunjufu kabisa. Na lakini pia ningeomba na mke wangu pia unisamehe. Najua nimekukera sana, nimekukosea sana mke wangu, na leo nimekuja mbele yako, naomba unisamehe sana mke wangu.
Mimi nimeshakusamehe.
Nashukuru sana kwa kunisamehe. Nashukuru sana mkwe wangu sana sana. Binti yangu umenisamehe.
Nimekusamehe mama, usijali.
Ndugu yangu Kimoka, mge mkono na mama jamani eh?
Hamna shida.
Ndugu yangu asubiri uambiwe. Jiongeze.
Sasa hapa kilichobaki ni kula na kunywa. Kampikie mume madikodiko. Roast roast lile. Aje yale, mwili urudi.
Mke wangu kipenzi, nina jambo nyeti nataka kukueleza, lwalalisha Mwenyezi, hivyo haipendezi kulitelekeza.
Nakusikiza kipenzi, hilo jambo gani wataka kunieleza? Lalalisha Mwenyezi, mimi nitawezaje kulitelekeza?
Katwalalishia kuoa dia wake wanne, nami nimefikiria kukuolea mke mwingine.
Hivi sijasikia, hebu rudia kwa mara nyingine, eti unaniambia utakaniolea mke mwingine.
Sa unabisha nini? Kwani kipi cha ajabu? Azimeruhusu dini, sasa nini gazabu?
Wewe sema umenichoka mimi, unatafuta sababu.
Mume wako kumbuka, sije kupiga mashuti, mwisho ukaja kujuta.
Na usinipazie sauti, mi mke wako kumbuka, na usitumie shuruti, kwanza umekurupuka.
Nina mamlaka, hata usipotaka nitaoa tu.
Usiwe na shaka, nipe taraka, nirudi kwetu tu.
Usijizime data, sitwe taraka na nitaoa tu.
Hata usipotaka yangu taraka, utatoa tu.
Satalaka ya nini? Kwani kipi cha ajabu? Imeruhusu dini, sasa nini gazabu?
Wewe sema umenichoka mimi, unatafuta sababu. Kwani kwangu umekosa nini? Alicho nacho cha ajabu.
Hilo jambo la heri unapinga,
Sitaki, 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 oh sitaki, sitaki, ah sitaki,
embu acha ujinga. Yani Mungu unampinga, hebu acha ujinga.
sitaki, sitaki.
Na utake usitake, lazima nitaoa.
Na utake usitake, taraka utatoa.
Na utake usitake, lazima nitaoa.